Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Can you give him a shout of praise? It's a simple song. Sing Hey, yeah, no, no. Oh, from the rising,
Hili ni neno lenye kuuisha na kukufanya kuijua kweli.
your name, Adonai. From the rising, your name, hey, oh, from the rising to the setting, your name is to be hallowed, Adonai. One more time, from the rising, His glory is here. Hey, your name, Adonai. Hey, Adonai. Call his name Adonai. Sing his name Adonai. Shout his name Adonai. Call his name Adonai. Let the nations cry Adonai. Adonai. Hey, Adonai. Adonai, Adonai. Give him a shout of praise. Proclaim his name. Adonai, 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 Adonai. His glory is here. His glory is here. His glory is here.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Blast in our heavenly language for 2 minutes. Hold somebody. Blast in tongues. Something is happening here. You are not here by chance, I tell you. Rikusuta. For the Lord told me, He said they are coming.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
They are coming. I am raising a new generation out of Nigeria. They are coming. Hold the person next to you and speak in the Holy Ghost. Barikavaras, Rusutaya, Maliatatahaya, Rukus, Rukus, Vrikisupia, Priatufayama, Katatata, Resete, Brutaya, Betelevasia, Rukus. I want to hear you pray.
Did you come out? Young people, why are you here? You did not come here because you heard. You came here because the Spirit of God brought you here. You are here because you have an appointment with destiny. In the next 30 seconds, pray. Lift your hands to heaven. For angels are here. You will not return the way you came. No. Refuse to return the way you came. No. For the presence of the Lord is here. Lord of the harvest, we sing, take your place, receive my praise. Help me sing. The Lord of the harvest is here. Welcome him. Lord of the harvest. Say, take your place. Receive my praise. With lifted hands, can you welcome the Lord of the harvest? His name is Jesus. For there is nobody like Jesus. What you see here today is a miracle. Jesus pulls the crowd. Jesus gathers the people. Unto him shall the gathering of the people. This one is Jesus is doing. When the presence of the Lord is manifest, the miraculous is inevitable. Wherever you are tonight, under the sound of my voice, the Holy Ghost is standing right next to you. What do you want? Lift your hands, lift your hearts, lift your spirits. You did not come for a show. You came for an
Chakula cha Maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni siku ingine Bwana ameifanya, tunaifurahia na tunaisherehekea kwa sababu ni Bwana ameifanya. Ametupa tena siku ingine, tunakutana hapa Faith Victory Radio kwenye Midnight Worship, tukimwabudu, kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa yale mema ambayo ametutendea siku ya leo. Utakuwa nami Janet Jimmy pamoja
Dorcas Charles Makoba.
na tuko hapa, tutaendelea kuwa pamoja na sisi, tutazungumza, tutajifunza, lakini vile vile tutaomba pamoja. Bwana akubariki sana unapokuwa pamoja na sisi. Mpenzi msikilizaji wa Faith Victory Radio, leo kwenye mazungumzo yetu ama somo letu la kujifunza, tutazungumza kuhusu kujihurumia. Leo tunasema acha kujihurumia, na tutasimamia neno kwenye Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili, ambalo linasema amka, amka e Sayuni, jivike nguvu, vaa mavazi yako ya fahari e Yerusalemu, mji mtakatifu. Asiyetahiriwa na aliye najisi hataingia kwako tena. Maneno mazuri sana haya. Asiyetahiriwa na aliye najisi hataingia kwako tena. Jikung'ute mavumbi yako, inuka uketi kwenye kiti cha enzi, e Yerusalemu. Jifungue minyororo iliyo shingoni mwako, e binti Sayuni uliye mateka. Inasema jifungue minyororo iliyo shingoni mwako, e binti Sayuni uliye mateka. Dorcas, kuna roho ya kujihurumia.
Na tunatakiwa kumwacha Yesu atuhurumie, sio wenyewe tujihurumie, kwa sababu imekuwa ni jambo la kawaida sana kila mmoja kujijali mwenyewe. Ni sio dhambi, Mtu kujijali kwa ajili ya maisha yake binafsi, kujijali kwa ajili ya vitu vyake binafsi, na pia sio dhambi kufanya hivyo, lakini haitufanyi kwamba tuonekane kuwa ni wa maana sana mbele za Mungu.
Yeah.
Na haitufanyi kwamba kuonekana kuwa sisi tuna value mbele za Mungu, ile hali ya kujihurumia.
Yeah. Yes.
Kuna wakati Bwana katika Biblia, wakati wa ule mkutano, Mungu alivyokuwa anakusanya wale watu, wanafunzi wake wengi, alivyokuwa anataka kuwafundisha, pengine alikuwa ametenga sehemu kama labda kwenye hall, kama sasa hivi mambo yalivyo, labda kwenye ukumbi fulani wenye AC, labda kwenye vitu vyenye makamera na nini, yani vitu ambavyo vinatamanisha mtu kuwepo pale, vina hadhi ya mtu kuwepo pale.
Yeah. Venye vina hadhi.
Pengine ilikuwa inawezekana kabisa kufanya hivyo, lakini kwa kipindi kile tunaona kabisa ni vitu ambavyo visingewezekana. Lakini aliwaitisha mbali kidogo, mbali, unaambiwa walienda mbali ya mji. Ukisoma ile Marko 8 inaelezea zaidi kwamba walienda mbali ya mji, mbali ya mji ambapo hapana makazi ya watu, kulikuwa nyika tupu, ni eneo ambalo kulikuwa hakuna mahema, hakuna sehemu ya kulala, hakuna nini, yani ni sehemu ambayo kama jangwani, hakuna chochote.
Yeah.
Lakini yeye akaenda kule, akawaita kule na akakaa nao chini ya uvuli, ambaye akakaa chini ya uvuli ili wa ile jangwa lenye nyika tupu, na mkutano ulikuwa pale kwa siku 3.
Okay. Yaani wakati unazungumza nikawa najiuliza hii kujihurumia, kwa nini hiyo hali inakuwepo? Yaani mpaka inafikia mtu anajihurumia. Kujihurumia ni kujifanya nini? Na kwenye kuangalia nikaona kwamba kujihurumia ni ile hali ni kujisikia wewe, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Dorcas mara kwanza kwamba unajijali, yaani unakuwa unajijali wewe mwenyewe, uiangalia nafsi yako tu, lakini hauangalii mustakabali wako ama umaana wako kutokana na hayo pengine unayoyapitia. Kwa hiyo unakuwa unajisikia ni kujikahisia ka kujitetea, ndio kujihurumia. Yaani kwenye kila kitu unasikia kujitetea kwamba hiki, yani wananitenga au hawanifanyii sawa, hiyo ni kujihurumia. Lakini mbele za Mungu kujihurumia wakati mwingine sio sawa, si ndio mtumishi?
Sasa ndio nilikuwa nazungumza bado katika huu mfano, maana hapa nimewaacha watu wakiwa hawaelewi nataka kuongea nini. Yaani nilikuwa nataka kumaanisha kwamba nikitolea ule mfano wa Yesu alivyowapeleka watu mbali kwenye nyika akienda kuwafundisha. Watu walikuwa wanafundishwa na Yesu kule kwa ule mkutano wa siku 3, kuanzia asubuhi mpaka saa 12 na usiku ni hivyo hivyo ndani ya siku 3. Wale watu walikuwa wanashinda na njaa, wale watu walikuwa wanachomwa na jua, kama ni mvua ilikuwa inawapiga, lakini walikuwa wanamsikiliza Yesu.
Yeah.
Na kwa sababu Yesu katika Biblia alikuwa anafundisha habari njema, na watu walikuwa wanasikiliza vile vitu ni zaidi ya vile ya kile chakula ambacho wao walikuwa wanakitazamia.
Yeah.
You see? Kwa hiyo point yangu ni kwamba tumwache Yesu atuhurumie, kwa sababu baada ya wao kumaliza ule mkutano ndani ya hizo siku 3, masaa 12, siku ile ya mwisho walivyomaliza ule mkutano, ndo watu Yesu sasa akaona hawa watu wamekaa pamoja nami ndani ya siku 3 na njaa zao na shida zao, aliona dhiki zao. Ukisoma neno vizuri katika ile Marko inaeleza vizuri zaidi. Na njaa zao na shida zao na dhiki zao, lakini akawahurumia. Yesu aliwahurumia sana. Ndo pale sasa akawapa chakula. Alimuuliza yule mwanamke, una nini? Akamwambia na samaki wawili na mikate 5. Akasema wapi watu wale? Lakini akasema havita, ina maana mama alimaanisha hivi vitu havitatosha, ina maana vinamtosha yeye na familia ya kwake. Lakini Yesu alivyochukua vile vitu, alitengeneza vitu watu wakala mpaka wakabeba na kusaza. Kwa maana hiyo Yesu hapo aliwahurumia wale watu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, na Tunavyoishi maisha yetu ya kila siku, tuache kujihurumia. Nikimaanisha kwamba kuacha kujihurumia hata katika kazi ya Mungu, hata katika kujikataa. Maana kuna wengine leo hii hawawezi kufunga kwa ajili ya maisha yao. Kuna wengine leo hii hawawezi kukaa hata ibadani masaa mawili, na siku hizi makanisa na AC, unakuta kanisa lina AC 8, lakini mtu anashindwa kuattend pale kanisani hata japo masaa mawili tu. Hawezi, yani anaona kama nimechoka.
Ni usumbufu.
Yeye mwili umechoka. Ni kwa nini niende? Ni kwa sababu gani? Au mwingine anaona mbona kanisa halina cement, halina tiles, mimi naendaje kusali pale? Naendaje kuwa pale? Kwa hiyo siku hizi yani imekuwa ni kasumba tu za watu kuto kujali hata mambo ya Mungu, kuto kujali ibada. Anajihurumia. Katikati ya wiki kuna ibada zaidi ya 3, lakini unakuta anakuja moja, na sio kwa sababu ameshindwa kuhudhuria, ila anajihurumia yeye mwenyewe na nafsi yake.
Okay.
Yes.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Kujihurumia ni kujikosesha fursa, wanasema. Kwa sababu kila wakati utakuwa unaona tunaishi kwenye dunia ambayo ni dunia ya ku grab chances. Like kama hauko aggressive, hauwezi kupata wala hauwezi kufika mbali. So tuko kwenye dunia ambayo inataka mtu akue, yani uwe ni mtu ambaye unaona fursa unazikimbilia, sio mtu wa kuona mimi nitaweza kweli pale. You feel sorry for yourself. Yani ni kama hauwezi kuchangamka kugrab hizo nafasi ambazo zinatokea. Ukijihurumia utakuwa hata hauoni yale ambayo Mungu anayaleta kwako, utapishana na majira yako. So jitahidi kuto kujihurumia. Nakumbuka wakati Yoshua alikuwa wanapigana vita, alikuwa ametuma jeshi lake kule Gibeoni kama sikosei. Akawa ametuma jeshi lake kule. Sasa wale wanajeshi wa kule waliunganisha nguvu, wakawa ni kama nchi tatu zimeunganisha majeshi, wakawa wameungana. Kwa hiyo wao ina maana ni obviously walikuwa wana nguvu kuliko haya majeshi ya Joshua. Kwa hiyo wale watu wa Joshua wakabidi watume taarifa kwa Yoshua kwamba huku wamezidiwa. Nafikiria, nawaza, nasema endapo Yoshua angeanza kujihurumia akarudi nyuma, akasema itakuwaje? Lakini kwenye Yoshua 10:24 ama kuanzia ule mstari wa 25 anawaambia wale wanajeshi wake ya kwamba Yoshua akawaambia, msiogope wala msivunjike moyo, kuweni hodari na wenye ushujaa. Kumbe hatufai kujihurumia, tunatakiwa kuwa hodari na wenye ushujaa. Joshua akatoka akasafiri kutoka alikokuwa mpaka kule kwenye wanajeshi wake walikuwa, na wakafika kule wakaunganisha nguvu, wakawapiga, wakarudi na ushindi.
Yeah, sasa hapo mimi nataka niongee na watumishi wa leo. Inawezekana umealikwa sehemu mbali, nyika tupu, hakuna namna. Je, unaweza kwenda kweli? Ama tunajihurumia kwamba kwa nini niende kule? Nitalala wapi? Nitang'atwa na kunguni? Nitafanya nini? Kwa hiyo tuache kujihurumia, tutafute kwanza uso wa Mungu. Ukisoma katika ile Yakobo 4 mstari wa 8 inasema hivi: hivyo tukiwa hatupo tayari kujinyima nafsi zetu na kujitesa katika kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, katika kutafuta ufalme wake wa haki, basi tujue itakuwa shida sana kuyaona hayo matendo makuu ya Mungu katika maisha. Hem, tusome ile Yakobo 4 mstari wa 8.
Yakobo 8:4 mstari wa 8. Tutaiangalia. Tuko mimi nina Biblia ya tafsiri ya neno ambayo ndio ninatumia hapa, na niko kabisa, siko kiganjani, niko kwenye Biblia yenyewe kabisa. Ninaitafuta hapa Yakobo. Nasema Yakobo 4.
4 mstari wa 8.
Yakobo 4 mstari wa 8 yenyewe inatuambia ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Yes. Kwa maana hiyo kwamba tukimruhusu Yesu atuhurumie itakuwa ni njema zaidi kuliko sisi kujihurumia.
Okay.
Yes, ndo ninachomaanisha. Na ndio maana hapo kabla sijasoma neno nilisoma point, nikasema point kwamba hivyo tukiwa hatupo tayari kujinyima nafsi zetu na kujitesa katika kutafuta ule uso wa Mungu kwa bidii katika kutafuta ufalme wake na haki yake, basi tujue itakuwa shida sana kuyaona matendo makuu ya Mungu maishani mwetu. Nikuambie tu msikilizaji na mtazamaji wetu wa Faith Victory Radio, ukae hapo hapo, tunarudi muda si mrefu. Mungu akubariki sana.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Lift your hands wherever you are. And just join the host of heaven as they cast their crowns to just say, holy is the Lord. Father, we worship. We give you praise. Lift your hands, everybody, sing, holy.
Instrument. Lift your hands and say, we bow and give you. One more time, we bow before you and give you. Hallelujah.
Chakula cha Maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Chakula cha Maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Naam, msikilizaji wa Faith Victory Radio, tulikuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumzia swala au hii topic ya usijihurumie. Dada Janet ametueleza vizuri sana kwa kina kutumia neno la Mungu, lakini pia kuna pointi mbalimbali tumezipata za kuweza kupata ile nyama za kujazia pale ili kila mtu ajifunze vizuri namna ya wewe hutakiwi kujihurumia hasa katika kazi ya Mungu.
Yeah.
Yes. Mimi nilikuwa nataka niongelee hiki kitu Janet. Unajua katika ile hali ya kumtumikia Mungu kuna watu wanapenda sana wanapenda sana kujidefend. Yaani sijui niliwekeje, lakini wanapenda sana kuona kana kwamba mimi sifai kufanya hichi kitu. Unakuta kanisani kuna watu wa kufanya usafi, lakini wewe mtu wa usafi siku hiyo hakuja kanisani, na wewe umefika kanisani kabla wewe mtu wa usafi na huwezi kufanya, unajihurumia kwamba hii labda sio kazi yangu.
Okay. Na huwezi kufanya.
Na fagio unaliona na unaona viti havijapangwa kanisani, na unaona vitu havijaenda vizuri, unaona kabisa pale kwenye kiti cha mchungaji au viti vya washirika vina vumbi, lakini kwa sababu wewe unajihurumia, ukifika hausomi hata neno, unafika unaendelea kuchat na simu yako.
Lakini
Kwa hiyo unajihurumia kwamba kusubiria, ngoja tu nisubiri, lakini unashindwa kusogeza hata kile kiti, basi ukadeki, tunajihurumia sana, tunajihurumia sana. Au wakati mwingine wameitisha mkesha kanisani, unakuta tu mtu yeye, kuna mtu nishaye kumsikia sana, mimi siwezi kukesha, yani hivyo. Lakini kuna muda ukifika utakapochapwa bakola itakulazimisha wewe ukeshe.
Utalazimika kukesha, Na pengine utakesha bila kuambiwa.
Yeah, itakulazimisha ukeshe. Kuna mchungaji mmoja ameenea sana huko mitandaoni, hasa kwa akizungumzia kuhusu vijana.
Okay.
Amekuwa akisema, anaambia vijana, huna kazi, huna pesa, huna maisha, yani huna mke pia, alafu unawezaje kulala? Huombi, husomi neno, ina maana unajihurumia kwamba nimechoka, sitaki kufanya kazi. Wewe the whole day unakuwa uko ndani tu umelala, unajihurumia. Yani hata katika maisha ya kawaida, tukiachana na maisha ya kiroho, hatutaki kujihurumia, kwa sababu kuna vijana they hustle na wanafanikiwa. Kwa nini wewe ujihurumie kila siku unasema hakuna hiki, hakuna kile, hakuna?
Kabisa.
Kwa nini usiende mbele za Mungu ukakesha kanisani, ukaenda kumlilia Mungu? Ule mchungaji aliongea kitu cha kuchekesha, lakini sio cha kuchekesha. There's point there, kwa sababu neno la Mungu linasema, ni sijui ni andiko gani lile, lakini nasema waitwao ni wengi ila watendakazi ni wachache.
Wachache.
Na maana Mungu bado anataka watendakazi.
Okay.
Kwa hiyo go and apply for the Lord.
Unatakiwa uende pale ka apply kazi. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi.
Hiyo ni njema sana kwamba go and apply for the Lord.
Yeah. Nenda ka apply upate kazi, maana unajihurumia.
Peleka CV yako.
Yeah, peleka CV yako. Nenda na CV yako. Mungu anasema waitwao ni wengi, watenda kazi ni wachache.
Wacha.
Na maana kumbe bado wanataka wafanye kazi. Watu tumeng'ang'ania tu kukaa mjini, lakini huko vijijini kuna watu wanatamani kupelekewa injili. Na ila kwa sababu sisi tunajihurumia, hatuwezi kwenda huko kwenda kuenyeka. Tunaona kama ni mimi ni wa hapa hapa, nataka nionekane Faith Victory pale, nataka nionekane kanisa fulani, nataka nionekane pale, niwe pale.
Hii sio ya kwangu.
Lakini kuna watu wanahitaji injili mbali zaidi, huko kwenye nyika tupu ndo tunahitajika zaidi.
Kweli kabisa.
So dada Janet, utaenda mbele za Mungu wakati huu. Tunatamani kumwambia Mungu kitu kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya watu wote tu. Tumwambie Mungu atusaidie ili tusijihurumie. Unajua Bwana atusaidie sana tujue, yani tuchukue hatua zinazostahili kwenye hili jambo. Tuchukue hatua nzuri zaidi. Hebu naomba unisomee ile Mathayo 6 mstari wa 32. Inasemaje?
Mathayo 6 mstari wa 32.
Mstari wa 32. Yeah.
Neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga. Neno la Bwana linasema kwenye Mathayo 6 mstari wa 32, watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania. Watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hiyo. Lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji haya yote.
Oh yes. Sijui umelitafakari vipi hilo neno.
Karibu na nasikiza kutoka kwako.
Tukimtafuta Mungu kwa bidii, ina maana anaposema bidii, bidii, tumtafute kwa bidii, ina maana kuna vitu ataviprovide yeye mwenyewe.
Bidii.
Na ndio maana katika lile neno nililotoka kulisoma hapa kwamba waitwao ni wengi, watendakazi ni wachache. Sisi tunaangalia, kuna mtu kijana anaweza kaangalia nafanya kazi ya Mungu alafu ananilipa nini? Lakini kuna watu wanashuhuda wako makanisani wamefanya kazi ya Mungu na wametumika kwenye kazi ya Mungu umumu, wamejenga, wanaendesha magari, wanafanya nini? Kazi ya Mungu hii kazi ya Mungu. Na wengine wako hawajaenda hata darasani kabisa, hajasoma, lakini akikushuhudia ni ule unyenyekevu, ni discipline. Ni discipline yako wewe na Mungu. Unaongea nini na Mungu?
Yeah.
Mnazungumza nini na Mungu? Vijana wengi wamekuwa ni watu ambao wanatamani kupata muda huo huo. Yaani yeye anataka akifanya biashara siku hiyo hiyo apate faida. Na ndio anatamani kwamba siku hiyo hiyo akienda mbele za Mungu akafunga, yaani siku hiyo kijana akafunga.
Apate.
Anatamani baada ya hapo majibu yaje kwa haraka. Lakini kumbe Mungu ana utaratibu wake, na ndio maana tunataka kwamba ukifunga uombe, ufunge, usome neno.
Okay.
Uombe, ufunge, usome neno. Na ukiona haujatoboa bado, unatakiwa kurudi tena kufunga, kusoma neno na kuomba. Yaani iwe ndo kawaida ya maisha yetu ya kila siku, kwa sababu hatutaki kujihurumia. Ukiona vitu havijajibiwa unatakiwa kurudi tena. Unaomba, unafunga, unasoma neno. Ukaona bado hujajibiwa, omba, funga, soma neno. Yaani usijihurumie kusema mbona nimefunga wiki iliyopita walitangaza maombi, wiki hii wanatangaza maombi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwamba jamani sintakonda mimi.
Sitakonda. Mwezi unaokuja sasa kuna haya makanisa wanatangaza maombi ya unakuta miezi mitatu mfululizo watu wanaomba. Wanaomba tu. Na kuna wengine nishasikiaga sehemu wanatangaza maombi yale yalikuwa sio maombi ya nini, siku 300. Imagine kuna mtu anafunga siku 300. Sasa wewe ambaye unajihurumia ukienda katika hiyo madhabahu utaweza kweli?
Sio rahisi.
Sio rahisi, huwezi kutoboa. Kwa hivyo tunatamani Mungu atusaidie, atusaidie zaidi ili tuweze kutokana na hii hali ya sisi kujihurumia. Mungu atuelekeze, atupe maelekezo tufanye nini. Na pia lakini tunatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi.
Kazi ya Mungu kwa bidii, na kazi zetu za mikono pia tufanye kwa bidii. Tusijikatae tukasema mimi sitaweza kufanya hiki, kuchagua cha kufanya kwenye nyumba ya Mungu. Wewe unataka tu kukaa sehemu fulani. Kama wewe ni mwimbaji basi unataka tu kuimba, kufagia hutaki. Yaani wewe sijui ni mchungaji unataka tu kukaa hapo, unataka ushughulikiwe, hutaki kushughulikia wengine. Hiyo yote ni kujihurumia. Yeah.
Leo asubuhi nilikuwa nasikiliza, nilikuwa napitia mahali fulani najifunza, na nikawa nimepita kuna neno moja linasema Mungu hajawahi kutishwa na machozi yako.
Yeah.
Mungu anaangalia moyo umebeba nini na unafanya bidii gani. So it doesn't matter how much you cry.
Yeah.
Yaani machozi yako yatiririke kiasi gani, umefanya nini kuhusu hiyo hali ambayo uko nayo.
Mm. Mm.
Acha kujihurumia, acha kulialia, fanya kitu na Mungu atakutokea.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Kila kitu ni kusumbuka, ni kupambania, ni kuweka mkazo.
Mm.
Kwa hiyo hebu fanya bidii, omba. Kama ni kuomba, omba kwa wakati. Kama ni kazi, fanya bila kujihurumia. Hakuna kitu kinakuja kirahisi.
Mm.
Unataka kufanikiwa, unataka kufika mahali unataka kufika, ni lazima kuwa aggressive, ni lazima kuwa na nguvu. Ujitie nguvu na acha hii mambo na kulialia.
Yeah.
Mungu yuko na wewe na anakupenda.
Amen.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye unaabudiwa na kutukuzwa na umezungukwa na maserafi na makerubi, Baba mwenye umilele wote, mfalme wa amani, Mungu uliyejaa utukufu, tunalibariki na kuliinua jina lako.
Oh yes, Lord. Jesus. Wewe ni Mungu mwema Bwana. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako.
Tunasema asante kwa maana kila siku unatufundisha mambo mapya, kila siku unatuelekeza na kutupa njia zako.
Asante kwa sababu ya neema yako ya kipekee sana Bwana. Asante kwa sababu ya uweza wako Mungu wetu.
Mfalme wa wafalme, umehimidiwe wewe Mungu uliye hai.
Tunakushukuru Ee Mungu, tunakuja mbele zako tukiwa tumeshuka na kujinyenyekeza mbele zako ee Bwana.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu umetufundisha leo ya kwamba tuwe na moyo wa ushujaa na hodari.
Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako. Asante Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu umesema nasi katika hali hii Mungu ambayo wewe hutaki tujihurumie.
Bwana, tusaidie kuwa na moyo wa ushujaa na wenye uhodari.
Tufanye kazi yako popote mahali popote bila kujali hali zetu.
Baba, tusaidie kukaa katika yale yaliyo mapenzi yako.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Tuache kujihurumia, tuache kuangalia mambo yetu, tuache kuona ya kwamba kuna mahali labda tunaonewa, kuna wakati Mungu umetusahau, kuna wakati labda hauoni.
Asante kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu e Bwana. Katika jina la Yesu.
Baba, tuonyeshe ya kwamba sisi tuna nguvu, kwa maana wewe ndio unayetutia nguvu.
Asante Jehova kwa sababu asante Bwana kwa sababu ni mwaminifu Bwana.
Wewe umetuambia tunayaweza mambo yote kwa wewe ambaye unatutia nguvu. Na wewe kwa sababu uko pamoja nasi, na wewe unatutia nguvu, hatutashindwa wala kuangushwa na jambo lolote.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwaminifu.
Tusaidie kuona ya kwamba wewe ndiye Mungu mkuu unayetupa kuyashinda hayo yote.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema.
Pamoja na changamoto na majaribu yote tunayopitia, Baba, tusaidie kukaa kwenye moyo wa uhodari na ushujaa.
Wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Rikapasandaramasi
Tunapoyaona mambo, tusiangalie mambo kama yenyewe, kama ambavyo yanatutingisha, kama ambavyo yanatuumiza, bali tukautazamia uso wako, tukaangalie uwezo wako kwenye hayo ambayo tunayapitia.
ramandarabashekerebosa. Asante Bwana kwa sababu unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunalibariki jina lako na kulitukuza, tunaliinua jina lako Mungu wetu. Asante Yesu kwa sababu ni mwema.
Wewe ni Mungu na milele yote utabaki Mungu.
Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu kushinda hii hali.
Tunalihimidi na kuliinua jina lako Mfalme.
Tusaidie Mungu kutupa maelekezo zaidi, kutafuta uso wako.
Usiku ambapo tunapumzika, tunaomba Bwana majeshi yako ya malaika yakafanye kituo katika boma zetu na hema zetu, ukatufunike kwa wigo wako, walinzi wako wakakae wakitulinda usiku huu, tukapate kulala na kuamka salama.
Asante Bwana, tunauliza ulinzi e Bwana, tunauliza ulinzi Bwana, tunauliza ulinzi Bwana, katika jina la Yesu. Rekeatashakayandaramase, katika jina la Yesu Kristo tuliye hai.
Tunaikabidhi siku ya leo ambayo itaanza dakika chache zijazo, tunaiweka mikononi mwako, tunaachilia baraka zako, tunasemesha siku ya leo ikawe ni siku ya mafanikio, ikawe ni siku iliyojaa baraka na utele katika jina la Yesu Kristo.
Mungu tunakubariki, Mungu tunakutukuza, Mungu tunaliinua jina lako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Oh yes Lord.
Anza nasi na ukamalize nasi katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Oh yes Lord. Amen. Amen. Amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye rehema sana, na tunamshukuru kwa ajili ya fadhili zake. Ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Midnight Worship, na Tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Oh yes.
Karibu uwe pamoja nasi tukimwabudu, tukijifunza na kumshukuru Mungu hapa hapa Faith Victory Radio. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nasi Janet Jimmy pamoja na
Dorcas Charles Makoba. Bye bye.
Ubarikiwe sana, ninakupenda.
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Nimekukimbilia Bwana, unitege sikio, uwe kwangu mwamba wangu, kwa maana wewe ndiwe ngome yangu. Oh, nimekukimbilia Bwana, unitege sikio Yesu, uwe kwangu mwamba wa nguvu, kwa maana wewe ndiwe naomba
How many are praying for the Lord to just hide them under the shadow of his wings? So that's what we are singing today. Lord, just hide us under your shadow. Tusimamishe juu ya neno lako Yesu.
Nimekukimbilia Bwana, unitege sikio, uwe kwangu mwamba wa nguvu,
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.